Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu kwa sababu ya kutoa taarifa. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Kiislamu Tanzania Muslim Shia Community ambayo imesajiliwa kisheria Tanzania bara sambamba na visiwani, ikiwa ni malengo makuu ya kuendelea kuwahudumia Watanzania hususan Waislamu. Lakini vile vile siku ya leo imekuwa ni maalum, tuliandaa mkutano mkubwa wa kitaifa kwa lengo na mazumuni katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ya mkutano ilikuwa ni kukutana na wajumbe wa mikoa yote ya bara na visiwani katika kujadili sambamba na kupitisha mapendekezo ya kuboresha katiba yetu ya Tanzania Muslim Shia Community kuelekea mkutano mkuu. Lakini sababu ya pili ilikuwa ni namna ya kuendelea kuwakumbusha Watanzania kuendelea kuona umuhimu wa kudumisha amani hususan kuelekea katika masiku ya uchaguzi ama katika mwaka huu wa uchaguzi. Lakini jambo lingine la tatu ilikuwa ni kuendelea kuwakumbusha Watanzania juu ya umuhimu wa kuendelea kuwakumbusha umuhimu wa kutunza maadili yetu katika taifa kulingana na mmomonyoko mkubwa wa maadili unaoendelea sambamba na ukatili wa kijinsia, unyanyasaji, lakini vile vile na mauaji yasiyokuwa na tija katika taifa letu. Katika haya mambo makubwa matatu tulipanga mkutano wetu mkuu kuweza kufanyika siku ya tarehe 29 kwa maana Jumapili mwezi wa 9 mwaka 2024, tukiwa tumetarajia mgeni rasmi katika mkutano huo mkubwa ambao ulitarajiwa kufika wajumbe zaidi ya 400. Mgeni wetu rasmi ambaye tulimtarajia ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kutokana na sababu ambazo ziko juu ya uwezo wetu imebidi tuweze kusogeza mbele kwa ajili ya kuweza kuweka ratiba sawasawa. Sasa nawaletea tarehe rasmi ambayo itakuwa ni sehemu ya mkutano wetu mkuu kwa mgeni wetu yule yule ambaye tumemuomba na ni mama yetu mtiifu, lakini kipenzi cha jumuiya zote na mataasisi mbalimbali ambayo yanafuata miongozo na kanuni za kiserikali sambamba na za kiutu, ambaye siku hiyo itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024. Wito wangu kwa wanajumuiya wote, wanachama sambamba na wajumbe wa mkutano mkuu ni kuendelea kusapoti jumuiya yetu katika uchangiaji wa michango mbalimbali, lakini sambamba na kuhakikisha siku hiyo tunahudhuria kwa wingi, na itakuwa ni kuanzia asubuhi kama ilivyo ratiba, lakini tutaonyesha kwa namna gani eneo ambalo tutakutana. Kwa hiyo niwaombe radhi kwanza wale wote ambao walitarajia tarehe 29 kuweza kuhudhuria, imekuwa si sehemu yetu tena kwa siku hiyo, badala yake tumesogeza tarehe kwa ajili ya kuboresha jambo letu. Lakini pia niwashukuru sana wale wote ambao wameguswa wakachangia michango yao mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha mkutano wetu mkuu. Yote kwa yote niwatakie masiku mema, lakini na uwajibikaji mwema kuendelea kulinda na kutunza amani yetu sisi wa Tanzania sambamba na majirani zetu kuendelea kunufaika na amani. Kama jumuiya ya Tanzania Muslim Shia Community tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaipongeza serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa namna chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo anaendelea kuruhusu kusajiliwa kwa taasisi, jumuiya na kada mbalimbali kwa lengo tu la kusaidia huduma karibu kwa wananchi, tukiwa tunasubiri miradi mikubwa ya serikali. Madamu tu tufuate kanuni na maelekezo ambayo yanalinda utu na utanzania wetu kwa ujumla.
Sote wa Tanzania tunaona namna ambavyo matukio mbalimbali ambayo yanatokea hususan katika masuala mazima ya utekwaji sambamba na mauaji. Lakini sisi kama jumuiya ambayo ni sehemu ya wasaidizi wa kuisaidia kuishauri serikali sambamba na kada husika ya ulinzi na usalama, sisi tunaendelea kuiamini serikali, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni sisi wananchi tuwe wepesi katika utoaji wa taarifa, sababu matukio haya huwa yanatokea kutokana na ufinyu wa taarifa. Kwa hiyo ombi letu kama jumuiya, tunawaomba Watanzania kuendelea kushirikiana vyema na serikali katika utoaji wa taarifa kwa watu wanaowafahamu ama wanaowadhania kwamba ni wahusika katika matukio haya ya kinyama na ya kikatili. Lakini pia tunaendelea kumwomba Mheshimiwa Rais kwamba watakapobainika watu hao, basi sheria ichukue mkondo wake ili iwe sehemu ya komesho, sababu leo hii baadhi ya wananchi wamekuwa na taharuki wakiamini kwamba labda kuna watu fulani wanahusika na jambo hilo. Mimi naamini vyombo vya usalama vitafanya utafiti wa kutosha na wakibaini basi sheria ichukuliwe. Lakini pia kwa wananchi ni wajibu wetu kuilinda na kuitunza amani tuliyokuwa nayo, kwa sababu tunaona nchi za wenzetu ambao wanateseka kila kukicha, na mfano mzuri tunaona ndugu zetu wa Palestina pale.
Jinsi ambavyo wanapopambana kila kukicha, lakini tulikuwa tumeona pia machafuko ya nchi jirani wenzetu Kenya. Kifupi, uvunjifu wa amani una gharama kubwa sana kuweza kuirudisha amani. Kwa hiyo amani iliyopo ni lazima tuitunze kwa gharama yoyote na tuilinde kwa gharama yoyote, kuhakikisha wote tunaendelea kuishi kwa amani na upendo. Pia sisi kama jumuiya ambao pia kwa maelekezo ya serikali, lakini sambamba na dini ya Uislamu inaelekeza kushirikiana na taasisi mbalimbali katika kutunza na kulinda amani tuliyokuwa nayo. Niwaombe tu viongozi wenzetu wa jumuiya za kidini kwa madhehebu tofauti tofauti, kwa dini tofauti tofauti, kuwa sehemu ya mabalozi ama wajumbe wa kuhamasisha amani katika nyumba zetu za ibada sambamba na maeneo yote ambayo tunaishi kwa kutoa mahubiri, ikiwa ni lengo la kwanza la kuisaidia serikali kuweza kuhamasisha umuhimu wa amani katika taifa letu, lakini pia ni majukumu yetu ya kiimani, kwa sababu hatuwezi kufanya ibada kama nchi itakuwa ina machafuko, na hatuwezi kuishi kwa amani katika nyumba za ibada kama tutaruhusu watu fulani wafanyiane hujuma ama dhuluma, halafu sisi tukawa tunaangalia pasina kutoa tamko lolote la kukemea, lakini pia kushawishi serikali kuweza kuchukua hatua stahiki kwa wanaohusika wote katika maeneo hayo.